Kabla ya kuingia huko, ulipoisikia ile adhana, alafu kulikuwa kuna dua pale baada ya adhana, si ndio? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Kuna watu wanakuambia hiyo haipo. Ni kweli haiko kwenye hiyo dua, lakini usimfanyie fujo mtu aliyesema innaka la tukhlifu al-mi'ad. Si amemsifu Allah, innaka la tukhlifu al-mi'ad, shida iko wapi? Halafu akaomba na dua. Kuna wazee tunawasikia tangu tuko wadogo wanasema rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya. Kukaibuka vijana hivi karibuni, hiyo haimo kwenye dua hii, kwenye Allahumma rabbi hadhihi da'wati tam. Mwambia haipo kweli kwenye hii, lakini hivi Mtume hakutuambia dua inayoombwa kati ya adhana na kukimu swala huwa hairudishwi, inapokelewa. Hadithi hiyo ipo? Hakuna. Sasa wazee wale wakaona fursa, rabbi ighfirli walwalidayya, rabbi ighfirli walwalidayya, rabbi ighfirli. Wewe unamwambia asiseme. Hebu tuwe makini, eh? Tusiwe mahodari wa kukataza tu, hapana. Yeye hajasema kama dua hii ndio inaendelea hivi. Ameomba dua, amefika mpaka pale alipofika. Rabba hadhihi ad-da'wa at-tamma wa salati al-qa'imati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Alladhi wa'adtahu ndio mwisho wa dua, si ndio? Ile ndio mwisho wake. Huyo aliyesema innaka la tukhlifu al-mi'ad alikuwa anamsifu Allah. Wewe umeahidi, hupotezi ahadi. Hakusema mimi namfundisha mtu ndio hivi. Aliomba dua pia hakusema kwamba hivi ndio inavyokwenda vile, lakini anaomba rabbi ighfirli walwalidayya. Ndicho kilichotokea hapo. Ni kweli haimo kwenye hiyo dua ya adhana, ila alisema maneno yale kwa fursa ile ya kwamba mwenye kuomba dua kati ya adhana na ikama dua inapokewa. Kuna dua nzuri kama hiyo rabbi ighfirli walwalidayya, tumeamrishwa ndani ya swala, ndani ya Qur'an yetu, ndani ya swala, ndani ya Qur'an. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nilipenda na hilo niligusie ili mfahamu. Mtume alisema mwenye kuisema dua hii halat lahu ash-shafaa, imethibiti kwake shafaa, maombezi yangu nitamwombea siku ya Kiyama. Ya salam, tuna fursa nyingi za kuingia kwenye swala na kufaidika. Ndio maana tukaambiwa hayya ala alfalah. Haya, umemaliza kuswali kwa utulivu, ukimaliza kuswali tu unaambiwa useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram.
La ilaha illa Allah wahdahu.
Ya salam, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na mwenye kusoma Ayatul Kursi kuna nini?
Kafunguliwa mlango wa pepo, yaani haitomzuia kuingia peponi.
Ewa, ila nini? Kifo tu. Kuna kusoma Ayatul Kursi pale. Atakayesoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, hakuna kinachomzuia kuingia peponi ila mauti tu, hajafa. Haya, kwa nini mtu usahau? Ukimaliza kuswali tunakurupuka unatoka. Sema. Niwakumbushe na moja basi, bomba kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Muadhi maneno haya, ya Muadhi, inni la uhibbuka ya Muadhi, Muadhi nakupenda sana. La tada'anna dubura kulli salatin, usiache kila unapomaliza kuswali kusema nini? Taqulu, useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Hiyo bomba sana hiyo. Usiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Usisahau kusema maneno hayo. Mtume alimwambia usiache kusema hivyo. Hebu fikiria kuna nini hapa? Yasikilize hayo maneno.
Maana yake ni hivi, Allah alituumba kwa lengo gani? Ibada tu, si ndio? Utaisikia kwenye maneno haya. Allah alituumba na akatwambia, mwenye kunikumbuka na mkumbuka, mwenye kunitaja na mtaja, sehemu bora sana mbele ya kundi bora kuliko sehemu alionitaja yeye, si ndio hivyo? Sasa hiyo dua imekuja hivi, ya Rab, Allahumma, e Allah, a'inni, na kuomba wewe unisaidie, unisaidie ala dhikrika, niweze kukukumbuka na kukutaja. Mwenyewe unisaidie. Kumbe ukikumbuka na ukitajwa, ukikumbuka na ukitajwa, unafanya mambo makubwa hiyo. Sasa mimi nisaidie siku zote nifanye hivyo. Washukurika, na ninakuomba unisaidie nikushukuru, kwa sababu ukimshukuru Allah anafanyaje? La in shakartum la azidannakum wa idh ta'adhana rabbukum, Allah alipotangaza bwana wenu, la in shakartum, kama mkishukuru, la azidannakum, nitakuongezeni. Wala in kafartum, kikufuru neema zangu hamna habari nazo, inna adhabi la shadid. Sasa basi mimi Allah, a'inni ala dhikrika wa shukrika, nisaidie vile vile nikushukuru. Wewe mwenyewe unipe msaada huo niwe nakushukuru kila siku. Na ulituumba tukuabudu, si ndio? Basi unisaidie wa husni ibadatika, niweze kukuabudu vizuri. Mwenyewe Allah unisaidie. Kwa hiyo yote umemrudishia Allah, unamwambia haya mambo uliyotaka kwangu haya mimi siyawezi vizuri, nisaidie niyafanye vizuri. Inakaa vizuri, ikukaa vizuri? Ya Rabbi, nakuomba wewe uliyeniumba nifanye kazi hizi, na kuomba unishike mkono unisaidie kuzifanya. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, na tukiwa namna hii ibada lazima zitaleta athari. Na ukiona ibada hazileti athari, jituhumu nafsi yako, uko vizuri? Allah ndiye aliyetuambia maneno haya katika Surat Ghafir, alisema katika aya 60, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Bwana wenu niombeni nitakuitikieni, nitakujibuni. Kwa hiyo unapomwambia Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ya Rabbi nakuomba unisaidie nikukumbuke, nikutaje, unisaidie nikushukuru, unisaidie niweze kuabudu vizuri. Yeye ndiye alisema niombeni nitakuitikieni. Sawa? Katika Surat al-Baqara Allah alisema maneno haya, zingatie vizuri naye. Surat al-Baqara aya 186 alisema hivi, wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu sana na wao. Ujibu da'wata dai, huwa ninaitikia najibu maombi ya mwenye kuomba, idha daani, pindi akiniomba. Hapo panapofuata ndio pointi yangu muhimu. Allah ameshasema mimi naitikia maombi ya mwenye kuomba pindi akiniomba, si ndio? Akasema falyastajibu li, nao basi waniitikie. Nyinyi si mnamuomba Allah? Si tunamuomba? Naye Allah anasema na mimi niitikieni basi. Yeye anatuita naye kwa mambo, nataka mfanye hivi. Kama hatufanyi alafu tunamwambia Allah tupe, mbona wewe uitikii ninachokuitia? Sijui nimeeleweka hapo? Niko vizuri? Katika kesi nyingi ninazozipata sasa hivi za vijana umri wa ujana, huwa wanashtakia sana riziki hazikukaa vizuri. Ustadhi bwana, shekhe bwana, babu, maanake majina yote ya kwangu sasa hivi. Babu, babu, sawa, sema. Bwana, maisha yamefanyaje? Kila unachopiga unapigana tu, unapambana tu, mambo hayaendi vizuri. Kweli. Ukishasikia hivyo tu unaanza kumuuliza, swala zako kwanza ziko sawa sawa? Ah bwana, saa nyingine huwa na swali, saa nyingine. Hilo kosa la kwanza.
Hivi Qur'ani hata uliwahi kujifunza? Mimi najua kusoma. Huwa unasoma? Kwa kweli sisomi. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Na mpenzi wa Mungu gani wewe usomi bwana? Kweli gani? Unasoma? Kwa kweli usomi na Qur'ani Lakini unaijua kuisoma? Najua. Je, ukipanda kitanda huwa unasoma zile dua angalau wakati wa kulala? Hata hizo bwana, mzito mzito bwana. Sasa unalalamika kitu gani? We maisha unaoishi sio yale anayotaka Mungu. Mungu anasema hivi, Allah anasema hivi, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu nao sana, naitikia mwito, maombi ya mwenye kuniita na mwenye kuniomba. Waja wangu nao waniitikie. We hujaitikia hata moja katika haya. Yani hiyo ndio sababu. Unataka sababu gani sasa? Mungu anakuambia nikushike mkono, unasema ngoja kwanza niende hivi alafu baadaye nitakupa mkono. Afanyeje sasa? Sasa nakuacha. Allah anasema hivi katika Suratun Nisa, kama sikosei, Suratun Nisa aya ya 115 kama sikosei. Hebu ikague kama msahafu unao karibu, unaweza kuikagua. An-Nisa 115, sura ya 4 hiyo An-Nisa aya 115. Yuko aliyeona haraka haraka? Inaanzaje? Ndiyo hiyo hiyo. Waman yushaqiqir rasula, mwenye kwenda kinyume na mtume. Mtume anafundisha hivi, yeye anakwenda hivi. Anamwambia hivi, yeye anafanya hivi vingine. Mtume Allah anasema waman yushaqiqir rasula, mwenye kwenda kinyume na mtume akampiga panda na mwacha huku, yeye anakwenda huku. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mwongozo umekwisha kaa wazi kwake. Kila kitu anakijua. Unajua kusoma Qur'ani? Ndiyo najua. Unaisoma? Sisomi. Kuswali unajua? Ndiyo. Unaswali? Mara moja moja. Ala. Zile dua ulizoambiwa usome usiku nazijua. Unasoma? Sisomi. Kwa kila kitu anakijua, lakini amekiacha. Mwongozo ameujua, ameuacha. Wayattabi ghaira sabili almu'minina, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Amempiga pande mtume, hakumfuata. Baada ya mwongozo umekwisha kaa wazi kwake, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tunamwachia aelekee huko huko alikoamua kuelekea. Kwa lugha nyingine, tunamgeuzia huko huko, hawezi kugeuka tena huko. Tumwache aende huko huko anakotaka yeye. Sasa mtu analalamika, mbona mambo yamekaa vibaya? Umeachwa na Allah uelekee ulikopenda. Alafu wanuslihi jahannam, tutakuja kumuingiza na jahannam. Wasaat masira, na ni sehemu mbaya sana mtu ya kuwa ndio mwisho wake. Sasa mtu analalamika mambo hayajakaa sawa, ustadhi bwana niombee dua. Unaombea, kabla ya kukuombea dua mimi nikuongoze, rudi kwenye haya yaliyokuwa ni lazima kwako. Halafu ukishafanya haya lazima, wala sio lazima nikuombee mimi, kama muombe Mungu wewe mwenyewe tu. Wakati umeshaingia kwenye mstari, muombe Allah atakuitikia. Kweli ndivyo, si ndio wajibu wako? Kwa hiyo hilo tuliangalie sana. Huwa tunalalamika sana matatizo ya chakula, riziki hazikukaa sawa, kila mtu anachofanya hakioni, kiko ovyo ovyo, kumbe hatumuitikii Allah. Na kuna matatizo mengi ya mtu kula haramu, watu hawaziogopi. Ulaji wa haramu unasababisha dua zisiitikiwe. Nasisitiza hapo, nagonga na msumari. Kupenda kula haramu kunasababisha dua haziitikiwi. Nitakusomea na hiyo, utajiwekea kwenye karatasi yako. Suratul Mu'minuna aya 51 imeambatana na Suratul Baqara aya ya 172 kwenye hadithi moja ya Abu Huraira aliyosimulia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Mu'minun aya 51, Ongeza na nini? Na Suratul Baqara aya 172. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia hadithi ambayo ameipokea Imam Tirmidhi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuhan nas, enyi watu, inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri msafi. Allah ni msafi. La yakbalu illa tayyiba, hapokei ila kilicho kisafi kizuri. Halali ni nzuri, sio nzuri? Ni safi, sio safi? Haramu je, sio nzuri eh? Wala sio safi. Allah hapokei ila kilicho safi kizuri halali. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi, wa inna Allaha, hakika Allah, amara almu'minin, amewaamrisha waumini, bima amara bihil mursalin, yale yale aliyowaamrisha mitume. Allah amewaamrisha waumini wafanye kama yale aliyowaamrisha mitume. Waumini wamependwa, fanyeni kama hivyo. Ehe, kwani mitume waliamrishwa nini? Waliamrishwa hivi, ndio Suratul Mu'minuna hiyo aya 51. Faqala, akasema Allah, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibat, kuleni vyakula vizuri vya halali. Mitume wakaamrishwa hivyo, kuleni vyakula vizuri vya halali. Wa'malu saliha, na mfanye mema mazuri. Inni bima ta'maluna alim, kwa hakika mimi yale mnayoyafanya mi najua. Nairudia tena, Mtume akasema hivi, Allah amesema, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kulu minat-tayyibati, kuleni vyakula vizuri vya halali. Wa'malu saliha, na mfanye matendo mema mazuri. Inni bima ta'maluna alim, kwa hakika mimi yale mnayoyafanya nayajua, na kuoneni mimi najua mnachokifanya, nataka hivi, na Allah ni mzuri, anataka mazuri. Sawa sawa. Haya, hiyo ndo amri ya mitume. Waqala, na akasema katika Surat al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kule wameitwa mitume, hapa enyi mlioamini, amri ikaja, kulu min tayyibati, kuleni vyakula vizuri vya halali. Mimma razaqnakum, katika vile nilivyokuruzukuni, vile vitu tulivyokuruzukuni, manake vimeletwa vyote duniani. Sasa katika vyote vilivyoletwa duniani, kuleni vile vizuri vya halali. Usije ukasema zote riziki bwana. Zote riziki kweli, lakini Mungu anataka ule riziki ya halali, kwa sababu neno riziki, riziki ni kila kinachokupa faida tu wewe. Hata cha haramu unaweza ukasema napata faida fulani, nimepata pesa hapa, utasema riziki, lakini ya halali. Allah katika hivyo alivyokuruzukuni, kulu min tayyibat, kuleni vizuri vya halali. Sawa sawa. Hadithi inaendelea. Abu Huraira anasema qala, kisha akasema Mtume, akasema Abu Huraira, qala, akasema Abu Huraira, wa dhakara ar-rajula, na Mtume akamtaja mtu baada ya kusema maneno haya. Mtume akamtaja mtu baada ya kusoma hizi aya, anasema akamtaja mtu yutilu safara, yani Mtume anamzungumza mtu yutilu safara, ambaye ameirefusha safari yake, imekuwa ndefu, amesafiri amesafiri mpaka amechoka. Safari yake ilipokuwa ndefu, ash'atha aghbar, nywele zimechanguka kwa mwendo wa safari ndefu hivi. Si mtu alikuwa apate hata nafasi ya kuoga, aogi, apate kutana nywele, kachafuka, aghbar, amejaa vumbi kwa safari ndefu. Kachoka na safari, yamuddu yadahu ila samaa, ananyanyua mikono yake juu mbinguni, anamuomba Allah, anasema ya Rabbi, ya Rabbi. Ana shida hapo, ya Rabbi, jambo hili, safari imekuwa ndefu, nimechoka, mambo mazito, natafuta riziki, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mtume akaendelea kusema, akasema huyu mtu anaomba hivyo akimuita Allah, wa mat'amuhu haramu, na chakula chake siku zote anachokula cha haramu, wa mashrabuhu haram, Vinywaji vyake anachokunywa chochote siku zote haramu. Wa malbasuhu haram, hata mavazi yake pia ya haramu. Tena waghudhiya bil haram, hata ye mwenyewe amekuzwa kwa haramu, mwili wake wote umekuwa kwa haramu. Fa anna yustajabu lahu, hivi ajibiwe vipi dua yake huu na haramu hii? Maana maneno haya, kule kuwa amezongwa na haramu haitikiwi dua. Tuko vizuri? Vikoba vikoba hivi vyote nisiwaache hapo, kwa sababu ndio nyimbo iliyoko mjini, ndio ugonjwa ulioko sasa hivi. Nawaambia na kesi nyingi mi za ndoa zinazonijia, wanawake wanachukua hela bila waume zao kuwashirikisha, halafu vitu vinakuja chukuliwa majumbani. Ametatizika sasa, mwanamke ananiambia, ustadhi, naomba useme naye. Nani? Mume wangu. Kafanyaje? Amenirudisha nyumbani. Kwa nini? Nilichukua mkopo. Sasa umechukua mkopo ndo amekurudisha nyumbani. Vimekuja kuchukuliwa vitu nyumbani. Kuna mambo makubwa namna hii. Huyo mmoja, kesho mwingine, kesho mwingine. Ndio ugonjwa uliopo kumbe. Sasa mmoja ikabidi nizungumze na mume, nikamwambia nipe namba yake. Aliponipa namba, nilipozungumza mume mpole, mstaarabu kweli kwenye mazungumzo. Anambia kweli nimemrudisha nyumbani. Kwa nini? Nataka akatie akili kidogo. Kwani vipi? Ni msumbufu. Amekufanyaje bwana? Anasema bwana, simrudishe sasa hivi bwana. Mimi sijamuacha wala sijampiga wala hatujagombana. Lakini nataka kwanza akae mbali na mimi nitie akili na yake akili. Imekuwaje? Huyu bibi huyu nimemnunulia hiki, nimemfundisha kufanya hiki, nimemfundisha, yani amemfundisha hata ule ujasiriamali. Kukiwa na ujasiriamali nimempeleka, amesoma hiki, amesoma hiki, nampa na mtaji. Vyote havikufaa mpaka mwisho amekuja kuchukua mikopo hiyo, nachukuliwa vitu vya nyumbani. Sasa tumfanye nini? Hebu akakae kwanza peke yake kidogo. Sasa haramu haramu hizi ndizo zinazofanya riziki zisiwe nzuri. Dua haziitikiwi. Watu wanatingwa kila asubuhi mtu kwa riba zilizopo kama amepandisha mashetani. Yaani ile sura inayozungumzwa kwenye Qur'ani ndio inavyokuwa hasa ukiangalia. Mtu anaamka asubuhi kama amepandisha mashetani, anataka kukopa hapa arudishe hapa, achukue hapa arudishe hapa. Na siku ya kiyama ndo ataonekana wazi wazi ana mashetani. Jamani, badilikeni. Mimi nina imani nyinyi hamko hivyo, lakini mabalozi pia waambieni wenzetu. Waambieni na wenzenu, na kama ulijaribu usijaribu tena. Hawa watu sio wazuri hawa. Wanakuja kukushawishi, wewe bwana, kamradi chako hako unaweza ukapewa milioni 50 wewe. Kama nilipokuwa sina kabisa mbona ukuja? Yaani umeshaona kimradi sasa ndio unataka kukimaliza hiki. Wanakutia wazimu. Hamna lolote, hamna milioni 50, hamna nini, watakumaliza. Huwezi kurudisha ile pesa, huwezi. Utamfanyia kazi yeye kila siku, upandisha mashetani. Halafu nafsi haiwezi kupata utulivu kwa sababu unamwasi Allah. Unakuwa kama wale walioambiwa simameni, wale mke na mume wasimame, wewe inabidi ujiulize, ndio hapo nisimame nisimame? Huna utulivu, na wewe unajua hapo kama umemwasi Allah huna utulivu. Kwa hiyo hebu isikilizeni vizuri hadithi na aya iliyosomwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, ni msafi, la yakbalu illa tayyiba, hapokei ila vilivyo vizuri visafi vya halali. Wa inna Allaha amara almu'minin, na Allah amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalin, yale yale aliyowaamrisha mitume. Faqala, akasema Allah, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat-tayyibati, kuleni vyakula vya halali vizuri, wa'malu saliha, na mtende matendo mema, inni bima ta'maluna alim, hakika mimi mnayoyafanya ninayajua.
Waqala, na akasema Allah kuhusu waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vyakula vizuri vya halali katika tulivyokuruzukuni. Baada ya kusema maneno hayo, Abu Huraira anasema wadhakara rajula, na Mtume akamtaja mtu. Sasa hapa mtu huyu yutilu safara, ambaye amerefusha safari yake, safari imekuwa ndefu kwake. Ash'atha aghbara, nywele zake zimemtimka kwa safari ndefu, hajawahi hata kuzichana. Aghbara, amejaa vumbi kwa ajili ya safari ndefu. Yamuddu yadahu ila samai, ananyanyua mikono yake juu kuelekea kwa Allah akisema ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, Bwana wangu, nisaidie hili, nisaidie lile, nina shida hii, nina shida hii. Wa mat'amuhu haramun, na chakula chake ni cha haramu mtu huyu. Wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake cha haramu mtu huyu. Wa malbasuhu haramun, na kivazi chake cha haramu. Wa ghudhiya bil harami, na amekuzwa mwili wake kwa haramu. Fa anna yustajabu lahu lidhalik, fa anna yustajabu lidhalik, vipi mtu huyu aitikiwe maombi yake? Hapo tumejifunza kwamba kula haramu ni sababu ya kuzuia maombi kuitikiwa. Allah aliyesema mimi niko karibu na nyinyi, na nyinyi niitikieni. Katika kumuitikia ni pamoja na kukimbia haramu. Tuko pamoja? Imekaa vizuri? Naam. Haya, tuangalie jingine la kumalizia kwa leo. Somo ni naam, Suratul Baqara aya 172. Miongoni mwa mambo ambayo tunajisogeza kwa Allah ili mambo yetu yasiwe mabaya, na Allah anapenda mambo mazuri na tuwe tumemuitikia. Mtume alitufundisha hivi, wakati tunatoka nyumbani mwetu twende tukajihangaishe kwa kusoma, kutafuta riziki, kwenda sokoni, kufanya chochote kile, tuseme bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Maneno mafupi sana lakini makubwa. Bismillah, kwa jina la Allah mimi ninatoka. Tawakkaltu ala Allah, nimeegemeza mambo yangu yote kwake Allah, nimemfanya Allah ndio wakili wangu wa kusimamia mambo yangu. Sawa sawa, eh? Nimemfanya Allah ni nani? Wakili. Wakili si unampelekea kesi, alafu yeye ndo anapanda kizimbani kule anakwenda kusema, anasema kwa niaba yako, si ndio? Mimi nimemfanya Allah ndio wakili wangu, nibebee haya mambo huku siyawezi. Kwa jina lako mimi nakutupia yote ya kwangu siyawezi. Nakwambia atoka, nenda basi. Bismillah, kwa jina lake Allah nimetoka nyumbani kwangu. Tawakkaltu ala Allahi, nimeegemeza mambo yangu kwake Allah awe ndio wakili wangu. Wala haula, wala hakuna ujanja wa mimi kuyafikia haya, wala quwwata, wala hakuna nguvu ya kuweza kuyatekeleza, illa billahi, illa kwake yeye Allah. Allah ndiye atakayenifanyia maarifa, Allah ndiye atakayenifanya niwe na nguvu za kutekeleza. Yani hapo umeshacheza nusu kabisa ya dua. Mashetani wenyewe wanatizamana, manake kunatoka ujumbe unasema kufita, umekingwa wewe tayari, wewe umekwisha lindwa, umekingwa. Mpaka shetani anamwambia shetani mwenzake, achana naye huyo, huyo ameshalindwa huyo, mwache. Unaendelea na nyingine sasa. Allahumma, e Allah, inni a'udhu bika, mimi nataka ulinzi kwako, unilinde. An adilla, nisije nikapotea, au udhalla, au kupotezwa. Huku ninakokwenda Rabbi, nisipotee mimi nikaenda ovyo, wala nisipotezwe na mwingine. Au azilla, au kuteleza mimi, au uzalla, au kutelezeshwa na mtu, na kuomba unilinde. Au adhlima, au mi kudhulumu, au udhlama, au kudhulumiwa, nisifanyiwe dhulma na mtu. Au ajhala, au mimi kufanya ujinga, au yujhala alayya, au kufanyiwa ujinga na mtu mwingine, na kuomba unilinde yote haya. Hapo bwana, yule jini wa wasiwasi yule anataka kukufuata, anaambia mwenzake, anamwambia oya, mwache, usiende huko, umwezi huyo, hukumsikia alichosema wewe. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Sasa tunatoka hata nyumbani, tukitoka tunatoka wazima wazima. Haya, mjanja. Na mtu kama amesulubiwa na vikoba akumbuki dua hii, akumbuki, atatoka tu. Akumbuki. Unaweza mkasema mbona ustadhi hapa umetusakama sana kwenye hii. Naona huruma, nahurumia sana mama zetu, dada zetu, mabinti zetu, wajukuu zetu wanateswa. Mnawafanyia kazi watu. Fanyeni kazi zenu kidogo kidogo ambazo zinakuingizia faida kidogo, itakuwa hakuna faida ndogo ukiifanya kazi vizuri. Faida ndogo kama umeipigia mahesabu vizuri, muda ambao ni faida inazaa hiyo, hiyo si ndogo, itakuwa tu. Fanya kwa uangalifu tu, kwa ubunifu kazi yako, ujenge na ile misingi ya ile kazi: ukweli, uaminifu na subra. Ukweli, uaminifu, subra, misingi mikubwa kweli hiyo. Siku hizi subra imepotea, nataka mtu pap chap, haraka haraka, ndio mara anakuwa mwizi tu mara moja. Anaomba kazi kwa mtu, akishapewa kazi anamvizia bosi alimpa kazi amuibie. Sasa vipi wewe? Wewe umekwenda kuomba kazi kusaidia alafu unamuibia? Kwa hiyo toka nyumbani, tegemeza mambo yako kwa Allah, muombe Allah. Hapo bwana, ukishafanya hivyo unasikia majibu hayo, anaambia huyu mtu amekwisha lindwa, amekwisha kingwa, hawezi mtu hapo kumsumbua. Na kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akikuta watu waliona wasiwasi nao, mbona hawaelewi, au ana wasiwasi na jambo fulani hapa, alikuwa akisema maneno haya hayo, yaandike: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Nilikuwa iko chaki ningeandikia mara moja chap chap. Ipo. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Maneno mafupi lakini makubwa. Allahumma, e Allah, inna naj'aluk, kwa hakika sisi tumekuweka wewe, fi nuhurihim, katika shingo zao. Yani Allah umemweka kwenye shingo ya huyo mtu. Ya Rabbi, wewe ndio ukae kwenye shingo yake wanataka kunisumbua mimi. Tumekuweka wewe kwenye shingo zao hawa. Wanaudhu bika, na tunataka ulinzi kwako, min shururihim, Utulinde na shari zao. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. E Allah, tumekuweka wewe katika shingo zao na tunakuomba utulinde na shari zao. Haya ni maneno makubwa sana kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha tuwe tunachukua kinga hizi. Sasa kwa nini tujisahau katika maisha yetu ya kila siku? Ibada zetu kama hazileti athari, jituhumu kwamba mimi sizifanyi vizuri. Kama hupati utulivu kabisa kwenye ibada zako, jituhumu, hujafanya vizuri. Ukifanya vizuri utapata utulivu. Dumisha sana istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, na udumishe sana sana salatu ala nabii. Ukiweza kumswalia mtume yote ila Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, au Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi. Sawa sawa, fanya sana hivyo vitu. Na unapokuwa umetatizika, soma kama alivyosoma Nabii Yunus. Alisemaje?
La ilaha illallah.
La ilaha illa anta subhanaka.
Inni kuntu minadh-dhalimin.
Irudie tena.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Hapana anayestahili kuabudiwa ila wewe. Utakatifu wote, sifa za ukamilifu zote ni zako. Kwa hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu. Kwa sababu Allah alisema kwa Nabii Yunus, tukamuokoa yeye, wakadhalika nunjil mu'minin, kama vile tutawaokoa na waumini. Ndivyo alivyotuambia Allah, ametuahidi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.